Hello ladies and gentlemen, happy new year dear scribers. Karibuni tena kwenye mwaka mwingine, tunaendelea na session zetu kama kawaida. Tuko hapa kwa ajili ya kutengenezea mazingira salama na sahihi kwa ajili ya wewe kuweza kuwa mjasiriamali kwa njia ya kidijitali ili engagement yako iweze kuwa na faida hasa hasa kwenye mambo ya sarafu digitali pamoja na blockchain ecosystem yote. Hapa ndo sehemu ambapo ni nyumbani kwa kupata material ambayo yatakupa ukweli na uhakika wenye ushahidi na matokeo ambayo ni sahihi. Hatufundishi tu ili mradi, wewe unajua kabisa. Kwa DN Scriber yeyote ambaye amekuwa akitufuatilia anajua exactly where we have came from and what we are delivering and how is it useful. So by the way, kabla hatujaenda kusoma au kupata taarifa ya kile kitu ambacho tunaenda kudeliver hivi leo, niwakumbushe tu tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo ukitaka kujenga portfolio yako ya digital assets, but Inkryptus ndio wallet ambayo nitakurecommend kwa sababu ina services nyingi ambazo ziko user friendly. Kwa tembelea Play Store na App Store uweze kuenjoy, lakini usisahau wallet hii inakupatia services nyingi ikiwemo kutengeneza passive income kupitia asset unazozimiliki. It's really amazing. Just go to the Play Store, App Store, download, alafu try it out. And then don't forget to give us the feedback. And by the way, let's get back to the class kwenye kitu ambacho leo I want to deliver, ladies and gentlemen. It's very controversial topic. And by the way, nadhani watu wengi sana hili swali nikilitamka tu hapa mtaanza kusema, what is it exactly? Is it okay? What is it? Nikitamka hapa utaanza kupata idea zako binafsi, lakini let's go down to the breakdown ambazo zitatusaidia sisi kuweza kupata majibu sahihi kutokana na facts ambazo zina exist kwenye ulimwengu tuliopo. So swali lenyewe ni, is cryptocurrency a money or an asset? Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili swali, na mimi na wewe pia nadhani leo hii tunatakiwa tupate jibu sahihi. Lakini nini kitatupa jibu sahihi? We have the reasons, we have the factors ambazo zinatusaidia kuclassify kitu kionekane kama ni pesa au kitu kionekane kama ni asset. So leo tuko hapa kwa ajili ya summary na highlight ya kutoa kitu kama hicho. And by the way, wewe ulikuwa unafikiri crypto ni nini? Ni pesa ama ni asset? And I believe watu wengi sana tuna confuse inapokuja swala zima la neno currency. Unaona, yes, it must be a currency. But in real sense, I don't think if it's we can categorize it kama ni pesa. But let's go down and try to break it down. So ili kitu kiweze kuitwa pesa kinatakiwa kina character gani? Number one, inatakiwa kiwe widely accepted as a medium of exchange. Ili kitu kiwe pesa lazima kiwe widely accepted as a medium of an exchange. Inatakiwa kiwe na less volatility ili kiweze kuwa na reliable value over time, isiwe inabadilika badilika bei ovyo. Lakini at the same time inatakiwa iwe ni unit of account, yani kwamba inatakiwa iwe na ina uwezo wa ku hold value kwa muda fulani ambayo inaweza kutoa definition ya good au service fulani kupatikana kwa unit hiyo ya account ambayo inakuwa held by hicho kitu ambacho tunakiita kama ni pesa. Lakini lazima kiwe divided katika small parts, kwamba yani kiwe kina partition ndogo ndogo, dividable units. Sasa tukiangalia hizi factors zote tukarudi kwa cryptocurrency, okay fine, some people can use crypto as mode of payment, it's okay. Hapa we are talking about utility crypto, volatile assets. Unaweza ukatumia kama pesa, it's fine, lakini most of the cryptocurrencies they do not fit kwenye category ya pesa. Kwa sababu gani? Hebu fikiria jinsi ambavyo Bitcoin, Ethereum, Ink na coins zingine ambavyo zina fluctuate in value. Kama tukiitumia kama pesa, what's going to happen? Juzi juzi tu hapa tumeona jinsi dola ilivyokuwa imefluctuate, euro, dollar, hizi foreign currencies zilivyo fluctuate against Tanzanian shillings. A very small split, watu wamelalamika sana because it hurts the economy. Sasa ukitumia crypto kama pesa, what's going to happen, ladies and gentlemen? So basically kwenye nature of volatility, I think ukiangalia kwenye hizi factors zote unaona kabisa crypto has fit kuwa kama pesa. And by the way, tunaweza tukachukulia crypto kama USDT, USDC, unaweza ukazicategorize kama pesa kwa sababu zile ni virtual representation of real money, kwa sababu zimekuwa pegged kwenye pesa husika ili ziweze kutumika katika mfumo wa cryptocurrency. It's just like a bridge between fiat and cryptocurrency. Lakini ukizungumzia cryptocurrency nyingine, it's hard to term them as a money kwa sababu tuna nature ya volatility ambayo iko nayo, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuendesha uchumi ukatumia crypto kama mode of payment unless otherwise if it's a stable coin. Kwa sababu tukienda kwenye kitu ili kiweze kuitwa asset, number one tunasemea kwenye swala zima la volatility. Unajua Ukizungumzia cryptocurrencies, we term it as an asset kwa sababu ina volatility, na having a volatility inakosa ile character ya pesa ya kwamba lazima iwe na uwezo wa kusustain a certain value over time, kama vile unavyoona dola, euro zinaweza zika maintain value fulani kwa muda fulani. Haitakiwi 2 days kule, 3 days pale, yani no, no, no. Money should never be like that, kwa sababu kama ikitokea hivyo itakuwa ina hurt sana ile flow ya uchumi, especially kwenye export na yani unakuta ile control ile mfumuko wa bei inakuwa ni vigumu, kwa sababu unakuta leo bei iko hapa, kesho ipo kule, kesho kutwa ipo kule. It's hard, kwa sababu nadhani nimetoa mfano hapa nyuma jinsi ambavyo ilitokea siku chache zilizotokea dola, I mean, foreign currencies zilivyo fluctuate against Tanzanian shillings. It was tough. Sasa ikitokea hivyo kwenye pesa, maanake uchumi utakuwa uko irregular, tutakosa ile flow ya uchumi vizuri. Kwa hiyo volatility nature inafanya cryptocurrencies zifit zaidi kuwa asset kuliko kuwa pesa, kwa sababu huwezi ukatumia kitu kama pesa kinacho fluctuate hivyo. Leo unasema gari shilingi ngapi? Bitcoin moja. Bitcoin moja si dola 100,000. Kesho gari shilingi ngapi? Dola Bitcoin moja ni 96,000. How are you going to manage that? So inakuwa kidogo inavuruga, unaona. Alafu kitu kingine tukizungumzia mode of payment, crypto, they are not widely used as a mode of exchange kwa sababu most of the people in the world, they do not accept crypto for payment. Unaona, it's different. Rather, watu wengi duniani huwa wananunua, tunaichukulia crypto kama speculative asset. Many people, they buy crypto si kwa sababu waende kufanyia matumizi fulani. No, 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 no. Wananunua crypto kwa sababu wanaamini baada ya muda fulani itapanda, afu watapata faida waweze kuuza. Just like the way tunafanya kwenye bonds, kwenye stocks na commodities nyingine, kwamba you buy, you hold and then you wait for the best price, you sell. But no, yani huwezi kuona mtu ananunua crypto eti anunue aenda kanunulie kitu fulani. No, no, no. Just like unavyoenda una exchange dollar wewe uende kununulia kitu fulani. No, we don't do that. We buy crypto because we believe at some point itapanda, itafika value fulani ili uweze kuuza. Sasa pesa hiyo treated namna hiyo, that's only the commodity ndio inakuwa treated namna hiyo. Na kitu kingine ukiangalia pia crypto zinatumika katika engo ya utility. Ukiangalia most of the ecosystems za DeFi, protocol zake zinatumia crypto kama utility for au something like for governance, ina hold power of voting. Sasa ukiangalia power of voting is not money. Ukienda kwenye makampuni, power of voting is only available kwenye shares. Sijui kama tunapata concept hapo. Kwa hiyo unaona kwenye protocol kama za DeFi, crypto haitumiki kama pesa, inatumika kama utility. It's an asset that's going to facilitate most of the activity, lakini haitumiki for day to day transaction kwa ajili ya kuuza na kununua kitu fulani. It does not be used like that. It's not used like that. Kwa hiyo unaona kabisa sifa nyingi za crypto zinaenda kurely kwenye asset, lakini sio hivyo tu. Ukienda kwenye regulatory bodies nyingi sana including IRS ya Marekani, hawaiterm crypto kama pesa, wanaiterm crypto kama asset, na ndio maana hata kwenye swala zima la kutax crypto, they did not tax as sijui tuseme pesa whatever, they tax on capital gain. Umenunua Bitcoin iko dola 50,000, imepanda mpaka dola 100,000, they charge on this 50,000 ambayo ime increase kwa sababu it's a capital gain. Sijui kama tunapata concept hapo. Kwa hiyo cryptocurrencies ukifanya proper categorization is properly, it's going to be an asset. It's not money. Na ndio maana hata tuliona Trump akasema Bitcoin is never going to be a threat to dollar, kwa sababu Bitcoin is used much as a speculative asset. It's used much as something that people buy expecting it's going to appreciate in value, but they do not buy Bitcoin to be used to buy or sell something. It's not widely accepted kama medium of exchange. So for all those people ambao wamekuwa wakicategorize crypto kama pesa, that's wrong. Kwa sababu hebu jiulize hata wewe mwenyewe, huwa unanunua crypto kwa ajili gani? Do you buy crypto for investment expecting it to appreciate in value, ama unanunua crypto ili uweze kufanya transactions? Kwa sababu mimi nachojua crypto, ukiangalia hata watu wengine wananunua kwa ajili ya kutransfer, waihamishe hii crypto iende kule, ikifika kule iuzwe, ipatikane pesa ifanye matumizi mengine. So basically cryptocurrency, they are properly categorized as an asset. However, on some scenario it can be used as money, but that cannot change the fact kwamba criteria za cryptocurrency Ziko much accepted au zina fit zaidi kuwa asset kuliko kuwa pesa. So out of this short explanation unaweza ukaona kabisa kwamba crypto ni asset na sio pesa. Only assets kama crypto kama USDT, USDC ambazo ni stable coin ambayo value yake imekuwa pegged kwenye real dollar, hiyo unaweza ukaiterm kama pesa. Lakini sijui Bitcoin, Ethereum, Ink, Pancake, sijui nini, zile ni commodity, ni asset unazo, na hata unavyokuwa una engage nazo kununua, you do not buy them ili uende ukafanya transaction ya kununua kitu kingine. No, you buy them kwa sababu you know exactly kwamba this one is going to perform, so unaichukulia kama speculative asset kwamba itafanya vizuri ili baadaye wewe uweze kuiuza upate faida kubwa zaidi. So something like that ambacho unakinunua ili kiweze kupanda thamani, hauwezi ukakitreat kama pesa, but you are treating it as an asset. You buy it, you hold, just like the way unavyonunua gold, unavyonunua land, unavyonunua any other thing, unakuwa umenunua ukiexpect kwamba ita appreciate in price and then later on, kwa sababu value yake itakuwa imepanda, is either utakuwa umestore value au utakuwa umeinvest kupata thamani kubwa zaidi ambayo inakuwa kama ni investment return. So by saying so, ladies and gentlemen, I'm going to end up here. Just in case ulikuwa unajiuliza sana, sasa kama ikitokea crypto zinaruhusiwa katika nchi zetu zitatumikaje? Guys, crypto zitatumika kama asset, na ndio maana Marekani hata listing ya kwanza ambayo imekuwa accepted as a legal way to deal with crypto ni kwamba Bitcoin imekuwa listed kama ETF, exchange traded fund, including pia Ethereum. Haujaona sehemu wanasema Bitcoin inakuwa accepted kama pesa, hapana, ila imekuwa accepted kama nini? Kama asset. Although some of the people kwa sababu wanakuwa wanahitaji hizo cryptocurrencies, basi wanaweza kukuruhusu ufanye payment wa accept crypto wakiwa na lengo la kuzitunza zile crypto kwa ajili ya kutunza utajiri wao, lakini si kwamba wananunua crypto ili kwamba na accept Bitcoin ili niweze kwenda kununulia kitu kingine. No, anaona kabisa ile ni asset, akiipokea inakuwa ni valuable zaidi kwake kutunza, kwa sababu inakuwa ni asset inayoweza kutunzwa kwenye kampuni yake. So ladies and gentlemen, that was it for today. In case you were asking yourself kwamba crypto ni pesa au ni asset, ukifanya categorization kwa kutumia proper factors, automatically itaenda ku fall under asset, except for those USDT and USDT which are directly pegged to the real dollar. Hiyo unaweza ukaiterm kama pesa, lakini the rest unaziterm kama assets kwa sababu tunatumia hizi asset basically kwa ajili ya kununua ili zi appreciate value tuweze kupata faida zaidi. Lakini hata regulated bodies huwa zina count hizi kama asset kwa sababu huwa zina charge kwenye capital gain na si kwamba zinakuwa treated kama pesa. Thank you very much for listening, ladies and gentlemen.